Hii dunia sio nyumba ya kukaa milele, na ubaya wake, bainama yura almar'u mukhbiran, leo unamwona mtu anasema, anatoa habari, hata yura khabaran min al-akhbari, kesho kutwa yeye ndo habari yenyewe, yeye ndo news. Leo kakaa kashika mikrofoni kama hivi, anatoa habari, anatoa habari, kesho kutwa habari yeye. Mnamjua Kibonde? Afrem Kibonde yule alikuwa mwanahabari. Leo mwanahabari au yeye ndo habari? Alikuwa anasema tena na kipindi chake mimi nilikuwa napenda kusikiza cha alasiri, anaanza assalamu alaikum wale wote waliokuwa kwenye magari, assalamu alaikum wewe unaonisikiliza hivi sasa. Leo assalamu alaikum hatusikii. Hiyo ndo dunia. Sasa usione Mungu mimi nitafanya tu sasa hivi. Sasa hivi. Madhi ishapita na kesho inayokuja bahati mbaya. Yule bwana anasema fa anta fi saati allati anta fiha. Wewe uko tumia hii saa uliokuwa nayo sasa. Kama anasema Dr. Aidhul Qarani katika kitabu chake La Tahzan, ana topic yake anaita Yaumuka Yaumuka Yaumuka. Kitabu kizuri sana kimeandikwa hata wal mustakbalu ghaibun, na hiyo kesho ni bahati mbaya, haijulikani utakuwepo au hauto kuwepo. Fa anta fi saati allati anta fiha, wewe upo katika saa ile ambayo upo sasa. Sasa hivi ndio siku yako, sio jana, kwa sababu ishapotea, na wala sio kesho, huna uhakika wa kuipata. Kwa hiyo Ramadhani inakwenda hii, maana yake tunakwenda sisi, sio Ramadhani inakwisha. Kwa hiyo tuitumie vizuri. Na jana kuna sehemu niliambiwa kusema, nikasema na hapa narudia. Mfano mtu amekupa funguo nyingi, tupo katika kumi la mwisho. Funguo nyingi, akakwambia moja katika funguo hizi inafungua hazina yenye mali nyingi. Moja katika funguo hizi inafungua hazina yenye, utakachofanya wewe ni nini? Ni kuichagua au kubeba zote? Kubeba? Sasa sisi tupo katika kumi la mwisho. Ndani ya kumi la mwisho ndo kuna Lailatul Qadr. Utaingojea hiyo Lailatul Qadr au utabeba zote na Lailatul Qadr iko ndani? Tumeelewana? Hii ndio tashbihun baligh. Watu wasoma balagha, kuna kitu kinaitwa tashbihun baligh, ndio hii. Ukiambiwa hizi funguo, moja inafungua ikulu, usikae tena kuitafuta, wewe beba zote, utaenda kujua huko huko. Usipoteze muda kwa kupoteza, kwa kuchagua. Sawa? Haya. Kwa hiyo Mungu ni Azizu Ghaffar. Haya, tuianze kidogo, kesho tutaimalizia hiyo aya. Anasema khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutokana na nafsi moja ya bwana Adam baba yenu. Thumma, kisha muda mchache, jaala minha zawjaha, akaumba kutokana na nafsi hiyo hiyo kumuumba mkewe, ndio mama yetu huyo. Wa anzala lakum minal an'ami, na akakuteremshieni nyinyi katika wanyama hoa, sawa, thamaniata azwajin, jozi nane, jozi nane. Manake wanyama Mungu ameumba wale tumesema an'ami ni wanyama wangapi? Ngamia, ng'ombe. Kwa sababu ili muwe na mifugo lazima ipatikane jike dume, jike. Ukiwa na majike tupu huna maana, ukiwa na madume matupu. Ndio maana utamwona mtu anakuwa na majike anaenda kukodisha dume huko lije pale lifanye vitu vyake limwachie watoto. Sawa sawa. Mungu Bwana ana vitu vidogo vidogo anasema, lakini anatupata umo umo. Kuna mtu anasikitika, ana ng'ombe wote madume matupu, yatafanya yatapandana wenyewe kwa wenyewe, na wale ya kuwafanya kama binadamu. Binadamu makhabithi wanaweza kuvurugana wenyewe kwa wenyewe, lakini ng'ombe wale basi wataletewa. Sawa. Lakini akasema yakhluqukum, anakuumbeni Mungu, anakuumbeni fi butuni ummahatikum, Ndani ya matumbo ya mama zenu. Hiyo fi dharfia halia makania ina maana ngapi hiyo fi? Qur'ani kubwa sana. Anakuumbeni Mwenyezi Mungu ndani ya matumbo ya mama zenu, katika matumbo ya mama zenu, hali ya kuwa mpo katika matumbo ya mama zenu. Wewe utakachofasiri inakubalika. Hiyo fi ni dharfia halia makania. Sawa sawa. Anakuumbeni hali ya kuwa mumo ndani, ule uumbaji Mungu anaufanya mle mle katika matumbo ya mama zenu. Khalqan min ba'di, Mungu anaumba mle mle, kiwanda chake ni tumbo la mama. Khalqan min ba'di khalqi, umbile kutoka umbile lingine. Yani umbile, watu waliosoma mambo haya wanajua. Sawa sawa, eh? Tena fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Dhalikumullah, huyo ndio Mola wenu, huyo ndio nyinyi, ndio Mwenyezi Mungu. Rabbukum, Bwana wenu mlezi. Lahul mulku, ufalme ni wake yeye tu. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Fa anna tusrafun, basi mnaogeuziwa wapi mkawaabudu wengine wasiofanya haya, wasiokuumbeni kutokana na nafsi moja, wasiokuumbeni kutokana na mama na Adam na Hawa, wasiokuleteni wanyama jozi nane, wasioweza kuwaumbeni katika matumbo ya mama zenu katika umbile baada ya umbile, ndani ya viza vitatu. Viza wanachuoni wametofautiana sana, lakini ni yale wanaosema wanachuoni wa sayansi kuhusiana na viza vitatu hivi, na hakuna mtu anayepinga. Sawa sawa. Katika rahim mule ndo tunapoumbwa, si katika viza, na wamefuatilia wamekutana na hayo sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kesho tutaondokea hapa hapa, kama kuna haja ya kusherehesha tutasherehesha zaidi. Sawa sawa. Rabbana fa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shunun wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul man, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi